Okay. Karibuni ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo kwenye tutorial hii tutakuja tofauti kidogo. Wengi tumezoea tunatoa mafunzo au tunatoa mafunzo ya Adobe Photoshop, lakini kwa leo nitakuja na mafunzo ya After Effects, na nitatoa video pia ya jinsi kuelezea After Effects nini, kwa mtu ambaye anaanza mwanzo inabidi afanye nini, ni nini afanye ili aweze kuifahamu japo kwa mwanzo tu After Effects. Lakini kwa leo nitawaonesha ni jinsi gani unaweza kufanya animation ndogo sana ya text kwenye After Effects. Bila kupoteza muda ningependa tuanze. Okay, tutafungua After Effects. Then baada ya kufungua After Effects, kitu cha kufanya utakuja hapa, then utakuja uta add new composition, au unaweza ukaja hapa kwenye composition then new composition. Kisha kuja hapa utaseti. Mimi napenda kutumia hichi kipimo kwa sababu ndio kipimo ambacho mara nyingi video nyingi zinazokuwa YouTube zinapendwa au watu wanapenda kutumia hichi kipimo, so mimi nitakiacha hivyo hivyo. Then kwenye frame rate mimi napendaga kutumia 24. Then kwenye seconds nitaweka 10, kwa sababu ni tutorial ndogo tu inayoelezea vitu vidogo tu. Then nita okay. Then after hivyo itakuja kufunguka kitu kama hiki. Sasa tunataka tutengeneze wazungu wenzetu wanasema kwamba ni unaweza kusema smooth, yani inaweza yani kaa ni simple text animation ambayo inatumika, yani unaitengeneza kutumia vitu yani ambavyo vinakuja na Adobe Photoshop, Adobe After Effects hiyo hiyo. Samahani, nimezoea sana Photoshop, that's why. Okay, sasa kitu cha kufanya utakuja kwenye text. Kwanza ukija kwenye text hakikisha kwenye paragraph hapa I mean, kwenye paragraph hakikisha hii center text imekuwa selected. Toka hapa njoo hapa. Then baada ya kuja hapo utakuja uta write text yako, utaandika labda kwa mimi nitaandika cinematic text animation. Okay, baada ya hapo nitachagua font ninayoipenda. Nitakuja kwenye character, nitachagua hii Montserrat, ndio naipenda sana. Then nitakuja nitachoose tu iwe bold, sasa kitu kama hiki hapa, medium. Okay, medium. Then nitaipa space kidogo kama 150 hivi. Then after hivyo nita resize chini, then chini kama hivyo. Then resize kidogo, okay, kama hapo. Okay, baada ya hapo tayari tuna text yetu hii. So utakuja kwenye align window, align window yani hapa, then utaklik hii hapa kwamba ije katikati, then utabonyeza caps lock, wanakuambia kurefresh, utabonyeza caps lock, then utakuja utabonyeza na hii ili ikae katikati. Okay, baada ya hapa kitu cha kufanya ni kuanza sasa kuanimate hii text yetu. Ili kuanimate hii text kwanza unatakiwa uselect yenyewe kama yenyewe, then uende kwenye effect and preset. Kwenye effect and preset, unajua kwenye After Effects wame provide effect na presets ambazo zinasaidia kufanya animation ya text yako au kitu chako chochote unachokifanya kwenye After Effects kwenda smooth au kuwa na muonekano mzuri. So unaweza ukaja kwenye effect and preset, subiri kidogo load.
Then after kuja kwenye hapo kwenye effect and presets, utakuja animation, then text. Sasa humu unakuta kuna vitu vingi sana, unaona vitu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe text yako kuifanya iwe na muonekano wowote ule unaohitaji wewe. Lakini kwa leo hatutotumia huku. Kitu cha kufanya tutatengeneza animation yetu sisi kama yetu, umeona? So tutafanyaje? Tutakuja tuta select text, then baada ya kuselect text utakuja kwenye animation, then utakuja kwenye text animation, then utakuja kwenye opacity. Then ukishakuja kwenye opacity itafunguka menu kama hii. Then baada ya kufunguka utafungua range selector. Ukifungua then utafungua advanced tab hiyo. Then kwenye advanced utakuja mwanzoni kabisa mwa timeline yako, tunasema kama timeline, yani I think ndio hivyo watu wanasema, yani workspace yako, sehemu yako ya kufanyia animations. Utakuja kwenye opacity hapa mwanzo kabisa, hakikisha hii imeselectiwa iko mwanzo, yani 0 0 hapa zimesoma 0, kwa sababu ukimove utapoweka, kwa mfano nikiweka hapa then nika apply kitu chochote hapa, maana yake animation itaanzia hapa. So cha kwanza inabidi urudishe mwanzo. Baada ya hapo opacity utaiseti 0. Baada ya kuseti 0 hamna kitu kinachoonekana, unaona? So utaenda mbele kama sekunde 5, then ukishafika hapo utakuja hapa mbele kwenye offset. Kwenye offset before hivyo tukirudi hapa tukiona kwamba tumeweka animation na ni opacity iko 0, then tukija kwenye offset tukifanya hivi tunaona kama kitu kinakuja kinaenda hivi. Ukiweka negative kinakuwa kinarudi ki upande wa kushoto, then ukipeleka hivi inakuwa inaenda kwa upande wa kulia. So kitu cha kufanya tutaenda kuitumia hii offset. Sasa baada ya kuweka opacity yetu iko 0, tutaenda sekunde 5 mbele, then itarudi kwenye offset. Kwanza hapa kwenye offset tutaseti 0, utaweka tunasema utaweka tunasema unaweka yani scale, yani kwamba inaitwaje, si semeje. Okay, utaweka nili alama yako, tuseme alama, then yani hii hapa, then baada ya hapo utaenda mbele mpaka sekunde 5. Ukienda kwenye sekunde 5 utaweka mpaka 100, then 100. Sasa tukisema tu preview itakuwa kitu kama hiki pa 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 hivyo, umeona? Sasa hapo imekuwa ni nzuri, lakini sio kwamba imeonekana vizuri zaidi. So tunaenda kuifanya vizuri zaidi. So kitu cha kufanya utakuja kwenye advance. Ukiona kwenye advance hapa tutaiacha character kama character, then tutakuja kwenye add, tutapaacha kama palivyo, then kwenye square tutaweka ramp up. Ukiweka kwenye ramp up, sasa ukiwa na preview utaona kitu kinaanza hivyo, yaani kinaanzia katikati tuseme. So kitu cha kufanya ni kuja kwenye offset, kisha uko mwanzo kabisa hapa, then kwenye offset hakikisha una seti negative 100%, then okay, then kitu kitakuwa kama hivi, itakuwa ina zoom hivyo, itakuwa inaonekana hivyo. So hapo kwa issue ya offset na kuifanya iwe na animation nzuri, tunaweza tukawa tumemaliza kwa asilimia fulani, lakini kuna kitu kingine cha kufanya. Sasa hapa kwenye text, samani, kwenye text tunaona kuna tumefanya kwamba range selector na nini, lakini kuna kitu kingine tunatakiwa tuadd. Kitu kingine cha kuadd ili text yetu ionekane vizuri zaidi ni ile kwamba inakuwa kama inapanda juu, yani kupanda juu. So utafanyeje? Utakuja uta click text yenyewe, then utakuja kwenye animation, then utakuja kwenye text, animate text, then utakuja kwenye Tracking. Then okay, ukishaweka hivyo utakuja hapa mwanzo kabisa, tahakikisha, then tutaweka dot ambao ni point yetu, tutaweka pap, then utakuja mpaka scale ya mwisho kabisa ambayo ni 10. Then kwenye scale ya 10 tutaweka kama hata 5 zinatosha, then utapiga okay. So itakuwa ina animate hivi, unaona ni kitu kama kinakuja juu, kama ukiangalia vizuri unaonyesha ni kitu kama kinakuja juu, unaona ni kitu kinakuja juu. So hiyo ndio tunasema tracking. Okay, baada ya hapo kuna kitu kingine tunatakiwa tuadi kimoja cha mwisho ili ionekane more perfect, ionekane vizuri zaidi. So utakuja kwenye text, no, hapa tuna animator tayari mbili, umeona. Sasa kuna hii animator ambayo ni ya range selector, na ni range selector lakini ni ya tracking mask, umeona. Sasa hatutaki sisi kuiaffect hii, yani kuiharibu au kuiingilia hii selector, hii animator, umeona. So kitu cha kufanya utakuja kwenye animator ya kwanza kabisa, then utakuja kwenye add, utakuja properties, then utakuja uta add blur. So ukija kwenye blur, then utashuka chini, blur ndo hii hapa. So hakikisha uko mwanzo kabisa, then kwenye blur weka asilimia tu hata 50 au 60, ni wewe tu, lakini kwa hapa tutatumia 50. Baada ya hapo animation yako sasa wewe itakuja kuonekana kama hivi, unaona inakuwa ni nzuri, imeonekana vizuri zaidi, vizuri kiukweli, vizuri zaidi, kitu kama hicho. So hicho ndio kitu ambacho nitaka nikiongelee leo kwenye tutorial yetu ya After Effects. Please make sure una subscribe ili kupata mafunzo zaidi ya Adobe After Effects, Photoshop, Illustrator, InDesign na Adobe Premiere na other tutorials. So please, please and please na kuomba subscribe hapo chini, bonyeza bell icon ili uwe wa kwanza kupata video yoyote ninayokuwa na upload. Asante.